Sisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito. Mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu. Mito ya baraka. Mahali ahadi za Mungu zinatimia. Mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka.
The Joshua Generation Worldwide, the Joshua Generation being kile kizazi cha wale wote waliozaliwa kuanzia mwaka 67 na kuendelea, ambao ndio idadi kubwa ya vijana wetu ambao tunazingatia katika conference hii. Mungu awabariki sana. Joshua Generation, karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Na sisi tunashukuru kwa nafasi hii mliotupa kuhudumu mbele yenu. Tunajisi kunyenyekea sana mbele yenu. Amen. Na pia tuna CD, ni mara ya kwanza hatujauza. Kwa hiyo it's a privilege kwa nyie wote mnaohudhuria mahali hapa kupata CD yetu kwa shilingi 5,000 ya Kitanzania na 250 ya Kenya. Mungu awabariki sana. The Bible says in Psalm chapter 150, come before him with a song of praise. And here we are to praise him, to lift him, to glorify his name. Come on, Joshua Generation. Father, we come with a heart of praise. We lift our hands to honor you. We humble, we sing.
Jamani.
Lililoshindikana kwako na kwa watu wengine, Mungu analiweza. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa wa kanisa la EAGT Mito ya Baraka anakutangazia habari njema ya kutii sheria bila kushurutishwa kupitia jina la Yesu. Je, umejaribu kuacha madawa ya kulevya lakini umeshindwa? Umejaribu kuacha wizi, ujambazi, ukibaka, ukahaba, uchawi na mambo mengine maovu lakini umeshindwa? Jibu la tatizo lako lipo. Yesu anayehubiriwa ndani ya kanisa la EAGT Mito ya Baraka ndiye dawa na jibu tosha la tatizo lako. Karibu katika kanisa la EAGT Mito ya Baraka lililopo Kariakoo, karibu kabisa na jengo la klabu ya Yanga. Uone jinsi Yesu alivyowabadilisha watu waliokuwa wakitumia madawa ya kulevya, majambazi, vibaka, hata wale walioshindikana sasa ni raia wema. Yesu aliyowabadilisha hawa, hata kwako anaweza kukubadilisha. Pia wagonjwa na wenye shida mbalimbali, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anawafungua.
Njoo ukiwa na shida kwa jina la Yesu zitaondoka.
Ndani ya kanisa la EAGT Mito ya Baraka, kwa utukufu wa Mungu, waimbaji wengi wameinuliwa kama Masanja Mkandamizaji, Lianga George, Boniface Mwaitege, J Sisters, Martha Baraka, Miss Jacobo Chengula, Christina Mbelinyi, Kiza Blessing, Heri Mboya, Danford Sunday. Wapo wengi sana. Fika Jumapili hii ujionee mwenyewe. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 hadi saa 3 asubuhi. Ni ibada ya Kiingereza inatafsiriwa kwa Kiswahili, na ibada ya pili ni kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana. Kanisa la EAGT Mito ya Baraka lipo Kariakoo, karibu kabisa na jengo la klabu ya Yanga, na juu ya paa la kanisa kumeandikwa Mito ya Baraka. Askofu Bruno Mwakibolwa anawaalika sana EAGT Mito ya Baraka. Mungu yuko mahali hapa. Kumbuka, kutii sheria bila kushurutishwa ni njia mojawapo ya kutunza amani yetu.